Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Kama kawaida, hiki ni kipindi ambacho kinakupatia fursa kuweza kufahamu ni kipi ambacho kimejiri, ni kipi ambacho kinaendelea kujiri kitaifa na pia kimataifa. Kama kawaida, katika kipindi hiki tumekuletea baadhi ya watu ambao wamekuwa watu wa kutuelimisha kuhusiana na masuala ya kiafya, kuhusiana na masuala ya kilimo, na pia katika kipindi hiki tumeweza kuangazia madhila tofauti tofauti ambayo watu wengi wameweza kupitia. Kama katika kaunti ya Kakamega tukaweza kutembelea jamii moja ambayo ilikuwa imeathirika na watoto wa boma hilo ambao wanakuwa vipofu bila kufahamu ilianzia wapi, inaelekea wapi. Sasa leo kwenye Jukwaa la Gumzo pia tutakuwa tunaangazia kijana mmoja ama tuseme mzee mmoja ambaye amejituma kuhakikisha kwamba anatafuta riziki. Nilipokuwa nikiendelea kufuatilia, manake mwenzangu Dennis Avokoyo aliweza kutembea na kumjulia hali, ni kwamba Josephat alikuwa anataka kujitia kitanzi. Ni miongoni mwa watu ambao walipitia madhila na changamoto kubwa sana katika maisha, manake alikuwa anatamani kuweza kupata riziki lakini hakuweza kuipata. Akaona kwamba solution ama ile kitu ambacho anaweza fanya za kujiondoa duniani, lakini nataka nikufahamishe kwamba hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni kuweza kuendelea kumwaminia Kristo, manake ana uwezo. Alivyoendelea kujituma na kuweza kutafuta kibarua akiwa katika hali yake ya kwenda kujiua, basi anasema kwamba sauti ikamjia ikamwambia kwamba unachotaka kufanya sio sahihi, kuna mambo mazuri ambayo yako mbele yako. Basi akabadilisha mwenendo, akabadilisha hatua hiyo, na sasa akaweza kurejea na kuendelea kufanya kazi. Na kwa hivyo alianza kazi polepole, akapewa mashine na mmoja ambaye ni Muhindi, akampatia mashine na akaanza sasa kufanya kazi ya useremala, na sasa ameweza kuwaajiri baadhi ya vijana katika eneo hilo ili kuhakikisha kwamba nao pia wanapata riziki. Basi unavyoangalia katika hadithi hii, mpenzi mtazamaji, ni kwamba Mungu anaweza akakutoa mahali na kukupeleka mahali pengine ambapo wewe haukutarajia. Baada ya yeye kuonekana kwamba anataka kuweza kujiondoa, kuweza kujitia kitanzi, basi akabadilisha mwenendo huo na Kristo akaweza kumuinua, na sasa amewaajiri vijana katika eneo la Kakamega akiwa anafanya kazi ya useremala, anatengeneza viti, vitanda na vitu tofauti tofauti ambavyo vinatumika pale nyumbani. Basi moja kwa moja nitakuwa naelekea hadi mjini Kakamega ambapo najiunga na mwenzangu Dennis Avokoywa akiwa anatuletea makala maalum kuhusiana na ndugu huyu ambaye alianzia mahali na sasa anaelekea mahali. Kwa hivyo moja kwa moja tujiunge na mwenzangu Dennis Avokoywa akiwa katika kaunti ya Kakamega.
Ni kweli nchini kuna tatizo la uhaba wa kazi, hasa miongoni mwa wanaotegemea kuajiriwa. Tatizo hili limesababisha asilimia kubwa ya vijana kujiingiza kwa masuala ya utovu wa nidhamu, ikiwemo wizi, huku asilimia nyingine ikihofia kusukumwa kujitoa uhai kutokana na msongamano wa mawazo. Josephat Anyanda, mkazi eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, ni mmoja kati ya mamia waliokuwa na mawazo ya kujitoa uhai baada ya jaribio lake la kupata kazi kosa kuzaa matunda, na anatupambia kipindi hiki cha Jukwaa la Gumzo hii leo.
Naitwa Anyanda Josephat. Kuzaliwa nimezaliwa Butere. Niko na miaka 47 sasa hivi. Na mimi nafanya kazi ya mbao, lakini zaidi ya yote nilikuja Kakamega kwa sababu ya kanisa. Kazi ya Mungu ndio imenileta Kakamega. Na kabla nikuje Kakamega nilikuwa nafanya kazi ya mbao, ambapo hii kazi si kujifunza kwa mtu yeyote. Kabla nijifunze nilikuwa nakaa Nairobi na ndugu yangu, nikafika mahali maisha ikakuwa magumu. Nikawa sielewani na mke wa ndugu yangu, ambapo ilifika mahali kaonekana tuelewane na ndugu yangu sasa. Ningali ndugu yangu mwenyewe hakuwa na maneno, lakini ilibidi nifikirie kujiua.
Ni ugumu wa kukosa kazi pamoja na kutoelewana na jamaa zake ndiko kulimsukuma kujaribu kujitoa uhai, ila jaribio lake halikufua dafu. Je, ni nini kilitokea?
Nilitoka nikaenda nianguke kwa damu Nairobi, Nairobi damu. Na nilipotoka kwa nyumba saa 4 usiku nikaenda kufika Nairobi damu, maana maisha imenishinda na sina chochote. Nilifika kwa damu nikakutana na vijana ambao si vijana wazuri, obvious wanaua watu. Ilikuwa saa 4 usiku pale Saranga.
So nilikuwa nalia, niliona sina faida duniani na sina maana ya kuishi kwa sababu sina chochote na sina ujuzi wa kazi, sina masomo. Kwa vyovyote vile kukula ni shida, hata kwa nyumba kuoshewa nguo ni shida. Ndugu yangu akiacha chakula wewe huwezi pewa. So niliona afadhali nijitoe hai kwa sababu sina hata travel, pesa ya kurudi nyumbani sina. Kwa hivyo nilipokuwa naenda kujiua in that scenario, nikajipata ya kwamba sauti ilinizungumzia. Hapo ndo nilijua umuhimu wa Ukristo. Sauti nilisikia sauti from nowhere, sikujua nani anaongea, but nilisikia tu sauti ikisema. Sikujua kama wale walikuwa karibu walisikia. Maana kabla nifike hiyo kiwango, kuna kijana alitaka kunidunga kisu kuniua, wale wanaua watu pale ambao si wajaokoka. Na mwingine akamwambia hatuwangi watu kama hawa, watu wako na shida tatuletea mikosi, tunauanga wale watu wako na raha. Nilipotaka kujitupa kwa maji, sauti ikaniambia unataka kujitupa kwa maji na wewe ni Mkristo umeokoka. Je, wale wajaokoka wafanye nini? Vile nilitoka hapo, hasira ikaisha kwa moyo wangu, huzuni ikaisha, nikatembea polepole nikarudi kwa nyumba. Sikuambia ndugu yangu natoka wapi, niliambia ndugu yangu nilikuwa nimeenda kesha na bahati mbaya wameahirisha hiyo kesha. Na nikarudi nikalala.
Kama ndoto, wazo la kujaribu bahati yake kwa mara nyingine lilimjia.
Kulala niko na kalamu pensili ya HB, iko na three colors, black, red na kuna ka white hapo juu. Hiyo ndio nilisikia sauti ikiniambia tumekupa hii kalamu na sisi ni malaika wa Bwana, si kuona watu wenyewe. Tumekupa hii kalamu ndio maisha yako itabadilika. Lakini lengo la kukupa hii kalamu ni hizo kala ziko kwa hiyo kalamu, sio kazi yenyewe. Nikashindwa nitafanya kazi gani. Nikaamka asubuhi na wazo ya kwamba ndugu yangu alikuwa anafanya kwa muhindi kalasinga fulani, babangu alikuwa amemuonyesha pale. Nikaenda pale kuomba kibarua nikisema hata nikipata tu shilingi 10 kwa siku, anilipe tu mwisho wa mwezi niende nyumbani kwa mama yangu. Nilipoenda pale, kufika pale kazini, kusema ukweli nasema nikiogopa Mungu, nilifika kazini chenye niliona sikuamini macho yangu. Sijaifanya kazi ya hiyo mashine ya kuchonga, hiyo mashine ya kuchonga hiyo. Na huyo muhindi kuniona the first time akasema niende kuchonga kwa mashine. Nikaona ni kama ni njia moja ya kunifukuza. Na akanipatia chisel kwa mkono na akanionyesha vile nita place chisel kwa machine, lakini sasa hakunionyesha kupita hapo. Na akaenda kwa ofisi akaniambia kufika saa 8 nitakuwa nachonga. Wafanyikazi wengine wakalalamika, wakaona hiyo kazi sifai, maana walikuwa wananijua kiasi, walikuwa wanafanya na ndugu yangu. Wakasema wewe hujaifanya kazi ambao. Muhindi akawaambia, Kalasinga akawaambia, huyu Muhindi, nashukuru sana huyu Muhindi anaitwa Amrik Singh, ako Mombasa saa hii. Na alikuwa anatengeneza kazi ya majeneza, ndiye alikuwa anaunda. So nilianza kufanya hiyo kazi ya kuchonga, kusema ukweli ifika saa 8 kama ninachonga. So experience nimepata kwa watu wengine, lakini huyo Muhindi ndio Mungu alitumikia kunipa kazi. Licha kwamba nimejaribu kutafuta, nilikuwa nimejaribu kwenda kwa makampuni za Wakristo mbalimbali, hawakunipea kazi. Muhindi, mtu mwenye hajui imani ya Yesu Kristo, alinipa kazi na alitambua kitu ndani mwangu. Hivyo hiyo mashine naona nachonga, the first day kuona nikaanza kuchonga. Na hiyo ndio mama ya hii kazi zote, kuchonga hiyo naona nachonga.
Baada ya kupatwa na ujuzi wa kutosha, aliamua kujifungulia kazi ya useremala kaunti ya Kakamega, ambako kando na kujiajiri, pia ameajiri vijana watatu katika kibanda chake, kazi anayojivunia kuifanya.
Kwa hivyo mimi kilichofudia mimi nifanye kazi hii, sikutarajia in my life, but Mungu aliileta. Kwa hivyo siifanyi kwa sababu natafuta tu pesa. Nikimiss kufanya hii kazi nasikianga ni kama I'm not okay. Nilifanya kazi kwa mwaka mmoja na nusu. Nilianza na shilingi 40 kwa siku. Nikafika Muhindi akaniongeza kufanyia shilingi 60 kwa siku. Hiyo ilikuwa mwaka wa 1996 to 98 January. 98 January nikafutwa kazi. Kwa nini? Kuna jamaa alitupa tu msumari hapo kwa lazima, nikakataa kuokota maana ilikuwa inatoa maji inapita kwa sewage. Muhindi akasema nimekataa kazi, akanifuta kazi.
Kando na useremala, Anyanda ni mtumishi wa Mungu katika kanisa moja kaunti hii, upako anaosema aliupata kwa njia ya kimiujiza akiwa Nairobi.
Nilianza kuitwa pastor nao watu wa Gikomba kwa sababu mimi nikienda Nairobi 1996 nilikuwa nimeokoka na nilikuwa nimezoea kutembea na Biblia ndogo. So hapo nikapata tajiri wangu alikuwa anavuta paka bangi, anauza bangi na ako na ujuzi wa hali ya juu. Lakini kwa sababu ya heshima ile aliona ndani mwangu, nilikuwa na uwezo wa kumwamuru usivute hapa bangi na usiuze hapa bangi. Ukitaka kuvuta bangi songa mbali.
Then from that point watu, yeye ndiye akaanza kusema unajua huyu ni pastor. Watu wakaanza kuniita pastor. Na in my heart kila penye naenda niko na gospel na ubiri injili. Popote nimetembea ni Biblia imenisaidia. Nikafanya hata mijengo. Mimi kwa mjengo nimefanya mjengo na sikuwa nakula lunch. Nimefunga siku 5 ama siku 6. Mpaka muhindi akaniita siku moja akaniuliza, mbona wewe ukuendangi kula na wengine? Unalala tu hapa chini kwa ngazi. Lakini ukitoka uko na nguvu kuliko wengine. Unakulanga nini hapa? Kamwambia nasoma neno la Mungu. Nimeifutwa kazi kwa sababu ya kumpenda Mungu. Nikatoka tena wakaniita, mtu akaniita Webuye. Kwenda Webuye huko nikafika mahali ni kama nataka kusahau neno la Mungu. Nikaenda kuanza kujifunza taekwondo sasa. Kwa sababu Webuye watu ni wachokozi. Sasa nataka self defense mechanism. But sikuwa najifunza nichokoze mtu. Lakini nakumbuka usiku moja, maana nyumbani nikitoka nilikuwa nimeshika neno vizuri. Nikakumbuka sauti kiniambia kesho saa 4 utajua ninakupenda. Nikafikiria Mungu ameniambia ananipenda kwa mambo mazuri. Na hiyo siku ilikuwa sasa nataka kwenda kucheza mchezo wangu ya kwanza kupigana, kufanya test nione. Ndugu yangu, asubuhi yake kesho yake saa 4 kamili, hii mguu kama unaweza ruhusu nitoe kiatu. Hii mguu, hii alama hii. Unaona hizo alama? Hizo alama. Hizo alama hizo, chisel ilinikata kutoka kwa mashini. Ikanikata hii mishipa yote, hizi zilisonwa uzi 6 hii. Saa 4 kamili kuangalia kwa saa nikaona saa 4 kamili. Ndugu yangu niligonjeka huu mguu mpaka wakati nilikubali nikasema nitamtumikia Mungu. Hii mguu nilitibiwa nikashona Webuye hospital haikupona. Lakini niliporudi nyumbani, hii mguu nilitibu na capsules ya shilingi 5, mama alinunua manyulia, hata haikuisha. Niliweka mara moja na ikapoa. Ndio nikajua Mungu kweli amesema ananipenda, maana Mungu hakutaka nijiingize kwa mambo ya dunia.
Katika kazi ya utumishi wa Mungu, anasema amekuwa akikumbwa na majaribu si haba, ikiwemo kuhadaiwa kwa kununuliwa pombe za bure.
Kuna mahali nilienda kufanya kazi sijalipwa pesa mpaka leo. Thogoto, pale Thogoto niliwahi fungulia tajiri mmoja fulani kazi ya kijeneza. Nikatengeneza majeneza zaidi ya 21. Sijalipwa mpaka leo. Niliwacha hiyo kazi hivyo. Hatuko sana hapo nikafungua kanisa. Tajiri ule alikuwa na tabia fulani, akitoka anaenda town ananiwajia bar na amejua nimeokoka. So what I did ni kuombea hiyo pombe, kuombea biashara yake. Watu wanakuja pale kununua pombe, wananijaribu. Wamama, wanawake wananiitia bia. Lakini hizo bia zote nilikuwa namrudishia mdosi wangu, namwambia sitaki hata shilingi moja. Through that, tajiri ule alinipatia room ya kwanza kanisa.
Kama kazi zingine, anasema hiyo useremala inakumbwa na changamoto za mara kwa mara, ikiwemo wizi wa mbao pamoja na kutoaminika miongoni mwa fundi.
Changamoto ya kwanza, mimi kama pastor, kila wakati nimetoka, mara kwa mara unakutana na mafundi wenye si waaminifu. Maana hao mafundi wako hapa nikihesabu ni mafundi zaidi ya 20. Hao mafundi ni zaidi ya 20, hao ni namba zaidi ya 20. Kuna mafundi wenye wametoka hapa pia ni mapasta. Nimeshawasaidia ni mapasta saa hizi penye wako. Lakini unapotoka ukienda kuhubiri, mwenye umeacha nyuma hachukii kazi kama yake. So fikira yake wengine wengi wao ni kwamba nichukue hii niuze, nifanye hivi na hivi, ukirudi imerudi chini. Pili, pesa. Unapata kwamba faida ungepata hapa umepeleka kwa huduma. Hii haina profit. Hiyo ukitolea Mungu hiyo umetoa hivi. Kesho inarudi customer anataka kitu. Lazima kusema ukweli, sitaki nikudanganye ndugu yangu. Lengo la hii kazi kwa moyo wangu, if possible, ningekuwa na uwezo nipate mdhamini, I can turn it into a project of the church so that inaweza saidia watu, ikuwe polytechnic, the same time zile vitu wametengeneza zikiuzwa zinawasaidia kama mshahara kidogo, ili wakitumikia Mungu wanafanya kazi kwa bidii. Lakini kwa sababu sijapata mdhamini wa kunisaidia vitu kama hizi, nafanya peke yangu. When you are alone, ukitoka kwa peke yako, familia nyumbani inakutegemea. Mimi niko na mama mzazi, niko na mke, niko nalipa rent penye nakaa. Kwa kila mwezi nitakana niko na 31,000 pesa ya rent. Na unapata saa ingine hapa umeshinda mpaka jioni hakuna kitu umeuza. Hizo vitu natengeneza, ukiona kama hiyo meza iko hapo nje hivyo, nilitengeneza kwa mbao ya muhogo kutoka Gikomba. Hiyo mbao imeokopesha meza watu kununua, maana meza ni 75,000 set moja hivyo. Sasa hapa ndipo unapata watu hawawezi. Okay, si ati sisemi watu hawawezi kununua, lakini sasa hata time ya kuanika hapo nje ni shida. Saa ingine nitaanika, nimetoka mvua imekuja.
Hao mafundi nafanya nao saa ingine wapate kibarua nje, ukipungukiwa na material wameenda, wanaenda, mtu hawezi kaa hapa anangoja mpaka urudi. Si ataenda obvious. Inabidi tena mimi nirudi. Hii workshop saa ingine kuna wakati nimefunga miaka 2, nimeenda Bible College na ninalipa rent. Unaona? Sasa unapata hiyo pesa ya kanisa nayo inakuja wapi? Hapa. Lakini sasa hizi pesa ya kanisa inaenda wapi? Ya workshop inaenda kwa kanisa. So ina complement each other in the ministry and my life. So hii kazi naifurahia na naipenda kwa moyo wangu kwa sababu inanipatia neema fulani. Na ninapofanya hii kazi sisikii nikijuta hata nisipopata faida. Faida iko hapa, ni faida iko kubwa kwa kazi ambayo kusema kweli. Lakini challenge ziko mingi. Kwa mfano, mtu anakuja hapa na mbao ameiba, nataka kuuza. Hapa Kakamega kuna shida, Kakamega Forest. Serikali inatunza hiyo msitu. Mtu anakuletea hapa mbao za kama hii mbao inaitwa Lusiolai, kuna Elgontic na mbao zingine. Hizi mbao kupatikana ni unique. Serikali ikikupata nazo unafungwa. Na mtu ameiba anakuletea. Ama mtu amechukua mbao analeta mtengenezee kitu. Challenge nyingine ni kwamba kupata materials na kwa challenge. Unapatia mtu pesa kuletea mbao, ameenda amepotea nazo. Sasa ile customer anakuja anataka kitu yake hajapata. Makastoma wengi nao mtu anapima kitu na hana pesa. Wewe utengeneze kwa pesa yako. Hiyo kitu imetengeneza imeisha, huyu mtu akuje kuchukua. Ama inakaa miezi 5 6, pesa umeweka ndani imepotelea ndani. License ndio ile pale inakudai. Hao mafundi huwezi kufanya kazi waenda na njaa nyumbani.
Anaikumbuka siku aliyotengeneza faida ya juu kazini.
Siku ilikuwa mzuri. Kuna mama mmoja alipima hapa, alikuwa anapita hapa na gari, anaitwa Violet Lumumba. Huyo mama alikuja hapa akasimamisha hapo gari. Niliona alikaa hapo sana muda mrefu. Lakini alipotoka ndani alikuwa ameona kuna kitanda hapa nilikuwa nimetengeneza. Akachukua akapima hii kitanda na akaenda. Alinipa pesa cash. Na hii kitanda ilikuwa ya mtu. Na akaenda. Nikamwambia mafundi nilikuwa nao, kaambia mama kama huyu anaweza kuweka ndani. Hii pesa mtu anaweza kupatia cash hapa Lubao. Tufanye hivi, tengeneze kitanda haraka. Tukatengeneza kitanda, by Friday ilikuwa imeisha. Akaenda, akakuja tena akapima kiti table chair kama hii. Nikatengeneza. Baadaye mama akarudi akanipatia tenda ya vitanda 32. Na hiyo tenda vitanda 32, kitanda moja nilikuwa tukifanya shilingi 7,000. So ukipiga 32,000 kwa shilingi 7,000 unapata uko na elfu karibu 500 huko. So hiyo pesa mama akanipatia, hiyo ndio wakati nilionako tu kazi ikifanyika vizuri. Nikatafuta mafundi wengine kutoka Gikomba nikawaleta, kazi ikawa imeshika. Ilikuwa 2 years ago now. Ilikuwa hiyo mwaka 20, yeah, ilikuwa 2019. So hiyo kazi ilikuwa mzuri, wakati kazi ikakuwa mzuri, nikakuwa na watu hapa. Ndio wakati nimenunua hizi makofia, naona hizi, nikanunua vitu mingi hapa nikaweka. Pia ndugu yangu anafanya na kampuni ya Muka Electrical Engineering. Akakuja pia akasema to join hands together. Akanipatia 300,000 nikaweka kwa kazi, tukaanza tunafanya pamoja. Lakini wakati corona iliingia tena mwana hii, ikabidi sasa kila kitu imeharibika, kwenda Gikomba kuleta material nyingine ni shida, kusafiri ni shida, fundi ndio wanaiba vitu wanatoroka, mambo kama hiyo ikakuwa ikaleta shida. Hiyo wakati nilikuwa sijaweka kazi nyingine. Najua imeinamisha hizi. So hiyo ndio wakati kazi ilikuwa mzuri. Na wakati kazi imekuwa mbaya, kuna wakati ambao nilikuwa niko peke yangu na ninasoma maana ya Bible, mimi ni mwanafunzi wa maana ya Bible College. So nimeenda Bible College, hiyo wakati nilikuwa nafanya on and off. Hiyo siku ikakuwa ni kwamba nimeahidi kulipa landlord pesa. Pesa sijapata. Hiyo siku sijakata license. Sasa watu wa City Council wamekuja, wamenibeba vitu, wa County Council wamenibeba vitu, kila kitu kimeenda, landlord anataka pesa. Sasa pakimbilia hauna. Ukipiga simu kwa washirika nilizokupa support hakuna. Sasa utafanya nini? But hiyo siku ilikuwa ngumu kwangu na ilikuwa mzito sana kwangu, siku maana chochote. And before that pia kuna siku zingine huko nyuma niliwahi vunjikiwa, waliwahi vunja workshop yangu hii, wakabeba vitu wakaenda wezi wa kawaida. Hiyo hali ilishusha moyo wangu mpaka nikafikiria niwache kazi, sababu kuibiwa Hata kuvunja workshop si mara moja, mara mbili tatu hivi. So hizo siku mbili ndizo zimekuwa challenge kubwa kwangu. Landlord anakudai pesa, huku umechukuliwa vitu zimeenda, na huku kwa nyumba unadaiwa pia na rent, mahali penye unalala, kanisa hakuna kitu. Kwenda kwa chache siku tunapata tena kwa chache tena umevunja mlango wameiba. Sasa ikakuwa hiyo siku kanisani kumeibwa, kwenye unakaa kumebebwa vitu, landlord anataka pesa. That's a very big challenge too.
Aidha, ushauri wake kwa vijana ni kuwataka kujitia moyo na wasitegemee kazi za kuajiriwa, bali watumie ujuzi waliopata shuleni kujiajiri.
Vijana kusema hakuna kazi ni wrong mindset. Why? Utakosaje kazi? Number 2 ni kuwaombea ufunguliwe vile mimi maana si unaona nimekuambia nilikuwa naenda kujiua. Nilikuwa naona hakuna right now. Hii kazi imesaidia watu wangapi? Nimeajiri watu wengi hapa, si ndio kweli? Mama yangu ananitegemea hapa, si ndio? Rafiki yangu ananitegemea hapa, si ndio? So tuwaombee pia. Kanisa lichukue jukumu la kuomba watu wafunguke akili. Alafu vijana wamekuwa addicted na simu. Vijana wasipende zile kazi za soft. Vijana wengi wanapenda kazi, hawataki kuchafuka. Unanipata? Wamekuwa addicted na simu. Kuna kazi zingine wanasemanga online jobs. Wawachane na hizo vitu. We are Africans. We have to sweat. Na hiyo kazi ya kuwa addicted kwa simu inaletanga ugonjwa wa sukari ukizeeka. Juu imekaa tu mahali pamoja, mwili haitoi jasho, hufanyi chochote, you are just there. So wakitembelea site, mimi kama hapo huyu fundi tokea kwa welding tokea kuja hapa, tuko na 1 year na yeye. Mafundi wa welding wamekuja hapa wakienda tukiona. Wametoka polytechnic, hakuna kitu wanajua. Serikali pia watu wakitoka polytechnic watumwe mahali kama hapo wapate experience ndio waende waajiriwe. Lakini mtu ametoka polytechnic hakuna mahali amepata experience, atafanya nini? Kuna watu wameenda polytechnic, barua ameweka kwa nyumba, hakuna kitu wanafanya ndugu yangu. Wameshindwa na kazi.
Yote 9, 10, anatoa wito kwa serikali kuingilia kati angalau kuwasaidia wafanyabiashara wadogo sampuli yake kujiendeleza kwa kuwapa mikopo.
Ndugu yangu, tutakosaje kazi? So kazi si hata ziko Kenya. Kazi ziko Kenya. Lakini kazi haziko na serikali, ziko na sisi raia private huko. So pesa ikuja kwa private, lakini pia vijana wapewe kazi, lakini kwanza wapewe training. Kitu kingine nalaumu serikali ni moja. Watu kama sisi tunafanya na skills za Mungu, skills from God. But we need, kama serikali ingekuwa inatuma watu kwa ground, kutembea kwa kila workshop, kila mahali, kufunza watu namna. Unajua nimeenda Bible college kwa nini? Niko na mwito, lakini in order to shape my ministry I need to learn from somebody, right? So hii kazi kama serikali ingeweka watu kwa ground, kufika mahali kama hapo, aseme mimi nataka nisitaki nikudanganye, I am poor in record keeping. Why? Pesa ile nimeingiza asubuhi nimepeleka kanisani. Sasa hiyo umekeep aje?
Kutoka kaunti ya Kakamega, narudisha usukani kwako Ivan Vodohi. Jina langu ni Dennis Avokoiwa.
Asante sana Dennis Avokoyo ambaye ni mwanahabari wetu kutoka Kakamega, ameweza kuzungumza na ndugu na umeweza kusikia mpenzi mtazamaji. Kuna mahali ambapo unaweza ukafika ukakata tamaa, ukaona kwamba maisha yamekuwa magumu, maisha hayawezekani, maisha hayaendi jinsi unavyotarajia. Lakini jua kwamba iwapo utaendelea kujituma na kutia bidii na kikubwa kuweza kumwamini Kristo, basi na kuahidi kwamba kila jambo linawezekana. Umeweza kusikia kwamba alikata tamaa katika maisha, akaona haiwezekani, akaona kwamba mwisho sasa wa maisha ndio umefika. Lakini baada ya kugeuza maisha yake, kugeuza mawazo yake, akaona hapana, siwezi nikaendelea namna hivi. Basi akaanza kujituma na sasa ameweza kuwaajiri baadhi ya vijana ambao sasa wanaweza wakapata riziki kutoka katika sehemu hiyo. Nataka nizungumze nawe ambaye uliweza kupoteza kazi yako, especially wakati huu ambapo tumekuwa na jinamizi hili la corona. Watu wengi waliweza kupoteza ajira, watu wengi wamekuwa wanapitia wakati mgumu katika hali ya kuhakikisha kwamba wanalisha na kuelimisha jamii yao. Wengi waliweza kupoteza hata jamii, wale ambao wake wao waliweza kutoroka, kuna wale ambao watoto wao walianza kukosa nidhamu, wakiona kwamba hauna uwezo wa kuwalisha. Majirani wakakuangalia wakasema kwamba huyu sasa imefika mwisho, hata si mtu katika jamii. Lakini tunavyoangalia kutoka kwa ndugu, baada ya kukata tamaa Poteza ajira, hana ajira yoyote, na sasa akasema hapana, lazima aweze kujituma, lazima ahakikishe kwamba anaweza akatafuta kibarua. Na sasa baada ya kupewa mashine akaitumia vizuri na katika hali ya kusave, na anasema kikubwa ni kwamba ukimwaminia Kristo basi inawezekana, licha ya mambo kuonekana kwa magumu, endapo tutamuhusisha Kristo basi anaahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya pale, na sasa akaweza kupata kibarua, akaanza kujituma na akaendeleza kibarua hicho, na sasa amewaajiri wengi ambao sasa wanafanya kazi pale. Mpenzi mtazamaji, ni fursa hii ambayo nataka pia wewe uweze kujiangalia, uone kwamba ni wapi ambapo ulikuwa umekata tamaa, ni kipi ambacho ulikuwa umeona kwamba hakiwezekani, lakini sasa unaona kwamba kinawezekana. Kupitia kwa ndugu huyu tumeona kwamba hakuna jambo ambalo ni gumu, bali kila jambo linaweza likafanyika, kila jambo linaweza likatendeka endapo tu tutaendelea kumwaminia Jehova, manake yeye kila wakati ni mwaminifu. Kwa hivyo hebu ukajiulize mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, upate jawabu ambalo ni nzuri, jawabu ambalo litakusaidia wewe kuweza kujikimu kimaisha. Hivyo basi, kama uko pale ungependa pia tuweze kuangazia hustle ya kwako, tuweze kuangazia shughuli ya kwako, unaweza ukawasiliana nasi kwenye nambari ambayo iko kwenye runinga. Tuma tu ujumbe, alafu tutakuwa tunakufikia ili tuweze kuhakikisha kwamba kama jamii tunaweza tukasaidiana kuinuana, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii iliyo bora, inayojituma, inayofanya shughuli katika hali ya kujikimu kimaisha. Kwa hivyo kutoka kwangu Ivan Vodoi sina la ziada ila kurejesha shukrani kwake Dennis Avokoyo akiwa katika kaunti ya Kakamega, na yeyote yule ambaye aliweza kufanikisha kipindi hiki kuweza kukujia kwa njia ambayo imekuwa mufti. Kutoka kwangu Ivan Vodoi sina la ziada. Jukwaa la Gumzo limefika mwisho. Bye bye for now.